Je, ni laana ya Mungu au ni shida ya kawaida?
Je, ni laana ya Mungu au shida ya kawaida?
Samueli wa kwanza 3:14 inasema.
Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafishwa kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele.
Mhm, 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 mhm.
Mtazamaji wangu ama wetu, tunasema ya kwamba siku hizi unapata ya kwamba watu wengi wanaambiwa unalaaniwa kanisani, ni laana inakukula, laana za kwenu.
Yeah, kweli. Mm, mhm,
Lakini nauliza, hii laana ilikuwa ya kwao ama ilikuwa ni makosa walikosea Mungu?
mhm,
Je, Mungu amekuapia kwa vile ambavyo haumutii ya kwamba hautawahi toa sadaka wala dhabihu, haikumbali kwa sababu ya dhambi.
mm, mhm, mhm.
Anasema ya kwamba dhambi inaweza fanya ukalaaniwa na Mungu, na laana ya Mungu nani ataondoa?
Ni kweli,
Maana kile Mungu amelaani hakuna wakubariki.
hakuna.
Kwa hivyo mtumishi wawaambia namna gani watu watazamaji?
Ni kila mmoja aangalie njia zake, aweze kutengeneza njia zake, aweze kutengeneza na Mungu.
Yes.
Maana pia anatuambia nikaribieni nami nitawakaribia.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo tukiweka chini mizigo yetu ama dhambi zetu na tung'ang'ane tumkaribie Yesu, naye atatukaribia.
Amina.
Ndio mtu.
Kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza yasema ya kwamba mkono wa Bwana haujakuwa mfupi ukose kutuokoa, wala sikio lake si nzito likose kutusikia.
Mhm. Kweli? Mhm.
Lakini maovu yetu na dhambi zetu zimetufarakanisha na Mungu wetu, na imefanya mpaka hataki kutusikia,
Mhm. Yes. Mhm. Yes, amekaa mbali na sisi.
amekaa mbali nasi.
Kweli.
Utaelezaje kuhusu jambo hilo?
Wakati ambao tunakaa maisha ya dhambi, tunatenda dhambi vile ambavyo tunataka.
Yes.
Tukihisi tunataka kukaa maisha ya raha, tunaishi tukiwa tuangalie ya kwamba tunamkosea Mungu. Alafu mwishowe tunainua mikono yetu tunamuomba Mungu tuonekanie. Yesu tupe chakula, Baba tubariki, tunataka tuishi vizuri. Haitawezekana.
Haitawezekana.
Lazima kila mmoja asafishe mikono yake ili ya kwamba tukienda mbele zake aweze kusikia kilio chetu na apate kutuangalia kama watoto. Hata wewe ukiwa uko nyumbani, mtu wa Mungu, ukiwa na watoto wasiotii, ukiwa na watoto ambao wanaenda kinyume na wewe, hauwezi kuwatendea jambo zuri.
Ni kweli.
Ama ni aje mtumishi?
Amen, amen. Ni kweli kabisa. Nami nasema ya kwamba pia ni kwa ushauri ya kwamba mtazamaji, mara mingi Mungu anasema ya kwamba hapo chini tukienda hiyo 59 ya Isaya anasema ya kwamba mikono yenu imejaa damu, itakaseni, jiosheni.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa hivyo wakati anasema mikono imejaa damu, angalia ni wapi umekosea, si kukimbilia baraka, kimbilia kuangalia una dhambi ama ni nini. Kwaherini.